Mtazamaji, pia kuna shughuli ya kuitafuta miili ambayo ni ya wale watu watano walioanguka katika ziwa Nakuru kufuatia ajali ya ndege aina ya helikopta siku ya Jumamosi. Kwa hivyo moja kwa moja kwa tunaungana na Victor, haswa yuko tayari kwa sasa aweze kutupasha shughuli hii imefikia wapi. Je, miili yote imepatikana? Victor, hujambo? Hebu tuelezee shughuli hii ya kutafuta miili imefikia wapi hadi sasa?
Naam, Lofty, wapiga mbizi bado wako majini, wanaendelea na shughuli kama ilivyokuwa jana na juzi, lakini labda tu kupata kutoa ile taarifa kamili, sababu kumbuka jana kuna watu walikuwa wanasema miili ni minne, wengine wakasema miili ni mitatu, lakini miili iliyopatikana ni miili ya wanaume. Alafu kulikuwa na vipande vipande vya mwili kidogo. Sasa hapo inategemea na ni jinsi unaangalia. Kuna wale ambao sasa wanahesabu huo kama ni mwili mzima, kuna wengine wamesema ni vipande, lakini ni kuwaambia tu watazamaji wetu mwili uliopatikana jana ni miwili na wakapata vipande vipande vya mwili. Na kwa sasa shughuli inaendelea. Waliingia majini wapiga mbizi kutoka kikosi cha jeshi cha Navy, waliingia majini mida ya saa 12:30, hiyo ikiwa ni mapema ikilinganishwa na jana ambapo waliingia saa 3. Na baada ya wao kuingia walipata kujumuika na wengine ambao ni wapiga mbizi wa kibinafsi kutoka kule Mombasani, wanatoka maeneo ya Likoni, ambao walipatwa kuletwa kutokana na udhamini wa mwanasiasa mmoja wa chama cha Jubilee kaunti ya Nairobi ambaye aliwaleta hapa, ni wa sita. Na kidogo ukiangalia jinsi au mbinu ambazo wanatumia, licha wao kutokuwa na boti, lakini boti zilizo hapa zinatosha. Ni watu kana kwamba wanafahamu kazi ambayo wanaendelea. Hapa tulipo kidogo tuko juu na tunataka kidogo tupate kuona kama tutaweza kupata ile picha, kuona kidogo boti hizo zitaonekana kwa umbali, lakini tunajaribu kadri ya uwezo wetu kuleta kile ambacho kinafanyika hapa. Kuna boti mbili ambazo tumepata kuziona upande wa kusini mwa ziwa hili, wakiendelea na shughuli hizo za uokoaji. Kwa umbali zinaonekana kwenye runinga, na wao ni vikosi viwili ambavyo nimekuelezea. Kuna wale wa kibinafsi ambao wamekuja na kuna wale ambao ni wapiga mbizi wa wanajeshi wa Kenya Navy. Lakini hapa kidogo, sababu hata unaona vile watu walikuwa wakisema, kuna idadi kamili haipatikani, ujumbe hautoki, taarifa hapa hazitoki, sababu wahusika kidogo wamejitia hamnazo au hawataki kuzungumza. Kwa hivyo inawapa hata familia kunakuwa na ugumu wakitaka kujua kama mwili umepatikana ni wa nani ama unapelekwa wapi. Inabidi pia kwa upande mwingine wanatutegemea. Kama jana kuna wengine wanakuja wanatuuliza, hey, tuelezeni bana, nyinyi mna hii mitambo, hii ni kazi yenyu, hii ni taaluma yenyu, kidogo nyinyi mweza mkapekua pekua mkanusanusa mkajua nini ambacho kinatendeka, mtupe ujumbe. Kwa hivyo kidogo tunatumaini kuwa leo, tunaomba kuwa leo kidogo mambo yatabadilika, na kando na miili hiyo iliyosalia majini kupatikana, tunaomba pia ujumbe tutapata kuelezewa. Kumbuka pia jana kulikuwa na bwenyenye mmoja kutoka hapa maeneo ya Njoro ambaye alikuja na ramani ya ziwa hili na kidogo likasaidia na pale ambapo walikuwa wamekwenda jana na juzi, sababu kumbuka shughuli kamili ilianza tuseme, licha wao kuja wapiga mbizi kuingia majini Jumamosi alasiri, tuseme shughuli kamili ilianza siku ya Jumapili. Kwa hivyo kufikia sasa ni kama tayari washajua ziwa hili, wamejua kupata kila kona la ziwa hili na wanazidi kuendelea, na kuna zile vitu ambavyo waliacha kwa lugha ya Kimombo markers, ambapo zinaonesha maeneo ambapo leo wataingia majini. Na ukiangalia runinga naona kuna hizo mashua mbili, kwa hivyo inamaanisha hapo ndipo baadhi ya hivyo vitu ambavyo waliweka. Na kumbuka leo kuna vikosi vitatu viliingia. Kuna boti moja ilitokea upande wa magharibi, moja kusini na moja ikaingilia ikipenyeza katikati mwa ziwa hili. Kwa hivyo ukiona hiyo hata jinsi walivyojigawa inamaanisha kuwa wamepata kufahamu ziwa hili na kidogo wamepata viashirio kuhakikisha kuwa wataweza kukamilisha shughuli hii leo. Lofty.
Zungumzia suala zuri sana la kwamba bado hakujatoka taarifa. Kwa nini hakuna taarifa inayotoka kutoka eneo kati ukipenda, ama taarifa rasmi? Je, tutarajie taarifa kutoka kwa idara ya polisi ama idara ya kupambana na majanga? Na je, hawa jamaa za mili ama za watu ambao waliangamia wanatoa hisia gani pengine kuhusiana na kutambua hii miwili tayari ambayo ishapatikana?
Lofty, kuhusu taarifa, unajua itakumbukwa kuwa hapa kuna vikosi tofauti. Kuna wanajeshi, kuna walinda wanyama wa pori, kuna askari wa utawala, kuna polisi. Kwa hivyo wewe wafahamu kuwa kila kitengo au kila idara kina wasimamizi wake. Kwa hivyo huenda hilo pia kidogo likaleta mvutano, au kwa sababu hawa wanataka kumsikiza mkubwa wao. Kwa mfano, sisemi hilo ndio linafanyika hapa, lakini kuna kitengo ambacho kilitengwa na serikali kukabiliana na majanga haya, ama tuseme disaster management hapa nchini, na wako hapa. Lakini hata kama jana ilibidi tusubiri mpaka jioni mida ya saa 12:30 ili wapate kutupa taarifa. Na wakati huo kidogo kuna watu ambao kulingana na vyombo tofauti vya habari ambavyo wanafanyia kazi, kuna watu wakati huo walikuwa washaenda wakapeperusha taarifa, wakaandika taarifa mili minne, mili mitatu. Wakati ule jamaa alipokuja kuzungumza, mwakilishi wa eneo hili la Bonde la Ufa akituelezea kidogo, inaona masaa yalikuwa yamepita, sababu walikuwa wametuelezea kuwa baada ya masaa matatu watakuwa wakitupa ujumbe, wakituelezea nini ambacho kinafanyika, nini ambacho kinafanyika. Lakini ona tulisalia siku nzima, na tulipojaribu kunusanusa na pia tukitumia mbinu zetu za kutafuta taarifa, wale ambao wanatujuza lakini wanatujuza kisiri, wale ni wale wanashirikiana nao, wao ni maafisa usalama wakitujuza maeneo ambayo tunaambiliwa labda mwili umepatikana endeni huku, mwili umepatikana endeni kule. Tukienda tukifika pale, kuna wale maafisa ambao wameshika doria pale, wanatuelezea hamfai kupita hapa, mpindushe gari lenyu mrudi, hamfai kupita hapa. Na pia kumbuka Lofty, hili ni mbuga la wanyama, kwa hivyo si eneo tu waweza ukatembea tembea tu, ni kama unatembea pale mjini, ni kama umetoka pale Bellevue waelekea pale Mombasa Road. Kwa hivyo lazima uwe makini, sababu pia maisha yangu ni muhimu. Sitaki pia mimi niwe taarifa kesho wewe utumwe hapa Ziwa Nakuru ambue lo mwenzako kapotelea pale kwenye ziwa, lo enda mketi pale paka patikane. Lofty, kwako.
Naam. Mwisho kabisa, na kuhisi kabisa vyema kabisa. Je, hii miili miwili inaweza kuwa imejulikana, mmoja ni wa nani, mwingine ni wa nani?
Na mili imejulikana, lakini Lofty, kidogo ningekuomba tusipeperushe taarifa hizo kwa sasa, sababu kumbuka kuna baadhi ya jamaa zao na familia wanaomboleza, lakini miili imejulikana ni ya wanaume, na kuna wale ambao walishafika pale katika hifadhi ya maiti.
Naam.
Kumbuka wakupelekwa katika hifadhi ya maiti ya serikali au ya kaunti ya Nakuru, walipeleka katika hifadhi ya maiti ya kibinafsi ya Umash. Kwa hivyo ningekuomba tu kwa sasa tusitaje majina hewani, kwa vile kuna baadhi ya familia hata sasa tunapozungumza kuna idara hii ya Red Cross ambayo Msalaba Mwekundu ambayo kidogo wametenga watu ambao wanawapa familia ushauri na saha.
Naam.
Ukifika pale kwenye lango na unajitambulisha, unasema mimi ni fulani, nimekuja kujaribu kuangalia kama mtu wetu amepatikana ama shughuli hiyo inaendelea vipi. Kidogo unaketi na wao, wanakupa ushauri na saha, na unapofika pale ambapo kila mtu amekita kambi, ndio tuseme ni kama ndio pahali kila kitu ambacho kinafanyika kiko hapo. Pia kuna hema pale ambapo unaketi ukishirikiana na wale wa Msalaba Mwekundu, na pia kuna watu ambao wanatoa ushauri wa kibinafsi kaunti hii ya Nakuru, na wanaketi na wewe wanapata kuzungumza. Kwa hivyo ukiangalia Jumamosi hali ilivyokuwa, wale ambao walikuwa wanakuja hapa walikuwa wamejawa na hamaki, walikuwa na huzuni, walikuwa wanalia, lakini pindi siku zinavyozidi kusonga na ushauri ambao wanazidi kupewa, kidogo unaona wanazidi kukubali matokeo, wanazidi kukubali hali ilivyo, na kwa sasa kidogo hizo nyuso za huzuni na hamaki ambazo tulizokuwa tukiona siku mbili zilizopita kidogo kwa sasa hazipo sana, ila tu ni ile ari ya kutaka kujua, kwa sababu kila mashua, kila boti linaporudi kwenye fuo, kwa mfano wanakwenda maybe wanaona kuna kitu ambacho wanataka, wanarejea tena, wanarudi. Kila mashua boti linaporudi fuoni, unaona watu wanajongea pale, wanakwenda pale kwenye fuo kuangalia boti limerudi na nini, au limebeba nani, au linataka lini. Na unaona watu wakijaribu kusikiza sikiza.
Naam.
Hata kuna baadhi ya familia wanatuelezea, wanatuambia, au kama mwenzangu Kimani mpiga picha anamwambia Kim, hebu kimbia pale uone, naona wamerudi, waende waangalie wako na nini. Kwa hivyo kuna ile hali ya wao kutaka kujua zaidi, sababu unaona ni kama wanaona wamesubiri sana, wamengoja sana, na kidogo matumaini yao yanaanza kwenda chini. Lakini kwa jambo lote ile kuomba tu na kukuwa na matumaini kuwa hii leo shughuli hiyo itakamilika, wataweza kupata kama walivyopata Miili hiyo miwili, na kwa sasa idadi ya wapiga mbizi imeongezeka baada ya wale sita kuongezeka, idadi inapita 20. Kwa hivyo ni kuonyesha kuwa kazi ambayo itafanyika leo na kutokana na ule ujuzi ambao walipata jana, ramani waliletewa na pia wakaongezewa idadi ya boti, boti zikawa 4, si chini ya 4. Kwa hivyo kazi naona leo ikienda kwa kasi, na hii leo kuna matumaini makubwa ikilinganishwa na siku zilizopita. Lofty.
Shukran sana Victor. Huyo ni mwenzangu Victor Ogale akiripoti kuhusiana na mkasa huo na vilevile akinitania na kuthibitisha uoga wake kwa wanyamapori. Victor Ogale kutoka Ziwa Nakuru kwenye shughuli za kuwatafuta ama kuitafuta miili ya mkasa ule wa ndege aina ya helikopta. Na